Umfuate Bwana Yesu?
Tamfuata.
Utamfuata. Na ukimfuata Bwana Yesu leo utaenda kanisani ama msikitini?
Msikitini.
Unaonaje uende msikitini uwe Muislamu kama Yesu?
Ndiyo.
Uko tayari?
Naam.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Au utarudia haya maneno, sawa? Maneno yale nitakwambia tu, narudia ndio unakuwa Muislamu, sawa?
Naam. Ndiyo.
Sema bismi lahi arrahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Llahi arrahman rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Hiyo tumesema kwa lugha ya Kiarabu, tunasema kwa lugha ya Kiswahili, sawa?
Ndiyo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Anashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, zidi kuniongoza.
Ee Mwenyezi Mungu zidi kuniongoza.
Tayari umekuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana kutoka leo utakuwa ukienda wapi?
Msikiti.
Hebu ambie Wakristo pale kwa herini.
Kwaherini.
Sawa, karibu sana katika Uislamu.
Asante.
So ukiingia katika Uislamu kuna kitabu cha Nabii Isaya, Ustadh Abubakar, Isaya 62:1. Isaya 62 aya yake ya kwanza. Tuone ukishakuwa Muislamu nini nyingine imebakia. Ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa katika kitabu cha Quran, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Allah anatuambia utakapoona watu wanaingia makundi makundi katika dini ya Uislamu, basi msabihi Mwenyezi Mungu na muombe Mwenyezi Mungu maghfira. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwanza aweze kutusamehea madhambi yetu. Kila Muislamu ambaye ana tatizo, Mwenyezi Mungu aweze kumtatulia tatizo lake inshallah. Twende mwalimu wangu, Isaya 62 aya ya pili
Kitabu cha Isaia 62 mstari wake ni wa pili nasema, na mataifa wataiona haki yako,
inasemaje? Saa hii mataifa washaona haki yako, falme zote za ulimwengu katika mtandao wanaona ndugu yetu leo ameshakuwa Muislamu. Twende.
wafalme wote watauona utukufu wako,
Saa hii Ruto tayari ashajua Kenya kumeongezeka Muislamu mwingine. Twende mwalimu.
nawe utaitwa jina jipya.
Nawe utafanya nini?
Naitwa jina jipya.
Kwa hivyo sasa itabidi uitwe jina.
Jipya.
Ulikuwa umeniambia unaitwa nani?
Dennis Bosire.
Dennis nani? Bosire hatuondoi, tunaondoa ile ya kizungu.
Naam.
Sasa tunaweka ya Kiislamu. Na katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri.
Ndio.
Jina la kwanza nzuri kabisa ni Muhammad gani?
Muhammad.
Alafu Ibrahim, alafu Musa, kuna Isa, kuna Abubakar, kuna Omar.
Ibrahim, alafu Musa, Isa, Abubakar, Omar,
Ungependa jina gani katika haya?
Imran.
Imran, mashallah. Takbir, Allahu akbar. Umechagua jina mzuri kabisa. Unajua Imran alikuwa ni nani?
La, lakini napenda hiyo jina
Very good. Ile jina la Imran kwanza katika Qur'ani sura ya 3 inaitwa Imran, inaitwa huyu Imran alikuwa ndio babu ya Mariam, ndio babake Mariam.
Imran.
Babake ama ni babu yake? Ni babake Mariam. Kumbe babake Mariam alikuwa anaitwa nani?
Imran.
Sawa, umechagua jina nzuri kabisa. Umechagua jina la babu yake Yesu, babu ya karibu sana katika Uislamu.
Babu yake
Naam, na ningekupatia zawadi moja. Hii ni zawadi ambayo tunakupatia, karibu sana katika Uislamu. Kwa hivyo kutoka leo wewe ni nani?
Muislamu.
Sasa pengine baadaye tutapatia mwalimu wangu namba yako ya simu, tujue unaishi wapi, tujue vile tutakuwa tukikufuatilia.
Naam.
Sawa sawa. Na wale Waislamu wanatazama kule, mkiwa na vitabu za swala mnaweza kututumia ili tuweze kuwagaia ndugu zetu wanaposilimu.
Sawa sawa.
Ndugu yangu, kuna swali ulikuwa umeuliza, mimi nakutaka wewe. Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Jose Mwangi.
Jose nani? Jose Mwangi. Mwangi kwa wanate.
Watia na wewe.
Ukotie na huru kabisa.
Eh.
Wewe sawa fio?
Mm.
Mwangi, leo tumetembea hapa na lengo letu sio lengo mbaya ama hatuna wazo baya kuhusiana na nyinyi.
Mm. Eh.
Kitu kile ambacho tunapendelea, tumekuja kuwaletea dini nzuri, kuwaletea dini nzuri, kuwaletea dini nzuri.
Unasema dini nzuri.
Kwa nini nakwambia dini nzuri? Hii dini ambayo tunakutangazia leo ndio dini ambayo walikuwa nao manabii. Unaona Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, yani manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Aha. Mhm. Mhm.
Tunaelewana?
Eh.
Wewe dini yako dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo, na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa dhehebu gani? Maana kuna Kavoronokia, kuna Katoliki, ndugu anacheka, kuna Katoliki, kuna Deliverance, kuna ile ya Mombasa inaitwa nini ya ile pasta, ile ya Shakahola, ama unafuata ile ya Shakahola ya Pasta Mackenzie?
Ah.
Wewe unafuata kanisa gani?
AIPCA.
Wewe AIPCEA,
Independent Church of Kenya.
African Independent Church of Kenya.
Aha.
Kwa hivyo hii ni kanisa ambayo iko huru, unafanya kile unataka ama sio hivyo?
Asio hivyo.
Okay, sasa ndugu yangu, kuna kitu ambacho ningependa kukuuliza. Unampenda Bwana Yesu?
Yesu. Nampenda Bwana Yesu kabisa.
Unampenda kabisa. Na hivi ukiwa katika hiyo kanisa yako, je, unamfuata Bwana Yesu?
Namfuata.
Una uhakika unamfuata Bwana Yesu?
Nafanya kulingana na mapenzi yake.
Unafanya kulingana na mapenzi yake Bwana Yesu, si ni kweli?
Nafanya kulingana na vile nastahili kufanya kama mfuasi wa Mkristo.
Kama Mkristo, kama mfuasi wa nani?
Yeah. Ingawaje mimi pia ni binadamu, pia unaweza kosea, lakini unaomba msamaha.
Mwanadamu lazima akosee, na unamwomba Mungu nani? Msamaha.
Yeah.
Sasa ningependa mwalimu wangu nisomee katika kitabu cha Yohana, tuangalie, maana wewe umesema ni AICPA sijui, na unasema unamfuata Bwana Yesu, sawa?
Yeah.
Na mimi Muislamu na hizi kanzu zangu na ndugu yangu hapa Sheikh Abubakar, tunasema sisi ndio tunamfuata Bwana Yesu, sawa? Hii kesi lazima tuitafanye nini? Tuitatue, tuangalie baina yetu sisi Waislamu na nyinyi Wakristo, ni kina nani wanamfuata nani?
Yesu.
Uko tayari tuchambue maandiko?
Baadaye lakini sasa hivi hapana.
Saa hii dakika mbili tu, hatumii dakika mingi. Hebu sikia Yesu amesemaje. Sikia Yesu amesemaje mwalimu.
Ngapi mwalimu?
Kitabu cha Yohana 14:6.
16 Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unasikia Bwana Yesu vile anasema, yeye ndiye njia, ukweli na uzima, si ndio? Mtu hawezi kupata uzima wa milele mpaka amfuate nani?
Bwana Yesu
Bwana Yesu, si ni kweli? Na mimi na wewe tuna mapenzi ya kupata uzima wa milele.
wa milele.
Kwa hivyo kama tunataka tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, sawa? Hebu tuingie katika maandiko ili tumfuate mimi na wewe Bwana Yesu, sawa? Mimi nadhani ukiniangalia siku ya Ijumaa ama siku ya Jumatatu na kanzu yangu na Qur'ani, huwa naingia nyumba inaitwa nini? Msikiti, sawa? Na wewe pengine siku ya Jumapili kuna ile official suit ya kwenda wapi? Kanisani, si ni kweli?
Kanisani.
Unavaa vizuri na tai na shafshuta yako na tai na Biblia. Unabeba Biblia yako kwa makwapa unaingia kanisani kwa sababu ya dini yako dini gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo, si ndio? Kwa hivyo Mkristo anaingia kanisani, Muislamu anaingia msikitini, sawa?
Msikitini.
Na tunaambiwa njia ya kupata uzima wa milele ama ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu ni njia aliyokuwa akifuata nani?
Yesu.
Yesu. Hebu tuangalie, je, wewe Yesu ulikuwa unaingia katika nyumba gani siku ya ibada? Si ni kweli? Mwalimu, nisomee kitabu cha Luka 4:16 ama 4:44.
44 kitabu cha Luka inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Inasemaje?
Usiondoke ndugu yangu, 44 inasema hivi: basi alikuwa akihubiri katika masinagogi yao, masinagogi ya Galilaya.
Inasemaje? Njoo kidogo, nataka tumalizane. Ndugu ameona ukweli, anaona afadhali anini. Hebu tuende pale, maana kuna naona amemwaminia sana huyu ndugu yangu. Ndugu, njoo tusalimiane.
Nilipe hacho.
Njoo, njoo, njoo ndugu yangu tusalimiane. Kwani neno la Mungu ni kali kama moto. Ndugu yangu, tumalize tu hiyo haya. Haya, kwa hivyo nadhani Sheikh Abubakar, tuko katika mji wa Nakuru. Hii ndio highway ya kwenda Busia, ndio highway ya kwenda Kisumu, ya kwenda Kericho, hiyo ambayo mnaonyeshwa, na tuko dawa alhamdulillah. Na hii kazi ya dawa lazima tuifanye kivyovyote, kiugumu, kiwepesi, lazima tuifanye. Kwa nini tufanye kazi ya dawa? Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya umma bora. Kwa nini? Anasema kuntum khaira ummati, sisi ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu tunaamrisha mema na vile vile tunakataza maovu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe jukumu ambalo limebakia katika hii dunia, wewe Muislamu hakikisha ya kwamba popote ulipo, hata kama ni aya moja mfikishie mwenzako, kwa sababu sisi ni umma bora kwa sababu ya vitu viwili peke yake, kuamrisha mema na vile vile kukataza maovu. Kwa vile Wakristo kidogo wameogopa, wanaingia mitini, tunasema kwa machache, rabbana atina fi dunya, ama si ni dua ama tuwatafute mtu mwingine, sio atina ndaye ditura ina shida, si ni sawa hivyo?
Huyu ndugu yetu anakimbia sana. Ule rafiki amekuaminia sana. Ndugu, amekuaminia sana. Tuongee mambo mawili matatu. Ah, sawa ndugu ni muoga kabisa. Wacha tuone kama tutapata Mkristo mwingine. Habari yenu? Mko salama? Hebu tuko na zawadi hapa kidogo yenu. Habari ndugu yangu.
Salama salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Edward.
Edward nani?
Edward Mwambeke.
Mwambeke, wasiata. Wasi mtu wako.
Kwa sina mwana.
Ah, sina mwana. Ah, uko aje, uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Sasa mimi naitwa Saidi Mwirigi.
Ehe.
Mimi dini yangu mimi ni Muislamu. Naingia msikiti wowote hapa. Msikiti wote uko huko unapatikana Nakuru, mimi naingia. Wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Nyinyi ndio wale mnamwimbiaga Bwana Yesu. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale. Ndio nyinyi eh?
Ndio sisi
Kwa hivyo nampenda sana Bwana Yesu.
kabisa,
Sasa hebu nikuulize swali, si kwa ubaya, ni tunataka kufahamu. Huyu Bwana Yesu wewe unamwamini kama nani?
kama mwana wa Mungu,
Kama mwana wa Mungu, na unamfuata huyu Bwana Yesu?
si ndio?
Kwa sababu unajua umetoka kazini, nataka tuende kwa haraka haraka tu nikuulize kile mwenzako anakusubiri.
Hata
Huyu Bwana Yesu alikuwa akiingia msikitini ama kanisani?
kanisani
Alikuwa akiingia kanisani. Na unaamini kitabu cha Biblia?
na naamini.
Sasa wewe ni Mkristo, unasema Yesu aliingia wapi? Kanisani, si ndio?
Asante, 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 asante.
Kidogo, dakika moja tu, dakika moja, dakika moja nikuoneshe aya moja. Ah, sasa ametoka kazini, wako na haraka.
Nitarudi hata.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bado tuko katika DA-WAH MITAANI. Usisahau hapa ni Nakuru. Hebu nisalimie ndugu yangu hapa, anakaa Amera, unatoroka ndugu, habari gani? Habari yako? Kwa safi sana ndugu, naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Kenneth.
Eh?
Kenneth.
Dennis.
Kenneth.
Kenneth nani?
Wainaina.
Eh?
Wainaina.
Kenneth Wainaina kwa hana hatia.
Na huu
Gutio na ho maũndũ nĩ mega biũ.
kabisa.
Habari ya wĩra?
Jema kabisa.
Umechapa kazi vizuri.
Kabisa.
Sasa ndugu yangu, mimi naitwa Saidi Mwirigi, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako dini gani?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Mkristo wa kanisa gani? Siko ubaya, maana kanisa mimi najua ziko mingi. Kuna Kavaronokia, kuna Maranatha, kuna SDA, kuna ile ya yule pasta wa kule Lamu anaitwa Pastor Mackenzie. Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo mimi.
Wewe ni Mkristo tu hivyo hivyo. Unaenda kanisa gani?
Siendi kanisa.
Hauendi kanisa. Na kwa nini uende kanisa ndugu yangu?
Sababu zangu tu.
Sababu zako tu. Na mimi nasema hata usiende tena. Niulize kwa nini? Mwalimu, hebu niletee kitabu cha Biblia. Kwa nini asiende kanisani? Kitabu cha Biblia. Ufunuo Yohana ngapi? 2 ngapi? Kanisa kiti cha enzi.
11:2.
11.
Yohana 11:2.
Ufunuo Yohana 12:1.
12:1.
Aha.
2:21.
2:21. Ufunuo Yohana.
Tafutie mwalimu. Ufunuo Yohana 2:11.
Haya, 2:11.
2:11.
Aha.
Yeye aliye na sikio,
Unasikia vile Biblia inatuambia? Oh.
yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aha. Angalia ndugu yangu, Yesu uko na sikio. Hata sio sikio, uko na masikio mawili, si ni kweli? Sasa sikia neno ambalo Roho anaambia nini? Anaambia kina nani?
Ha?
Anaambia kina nani?
Soma zenye imeandikwa.
Asoma.
Anasema nirudie tena. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti.
Kumbe huyu Roho ama malaika anaambia nani?
Watu wa makanisa.
Anaambia watu wa makanisa. Sawa, hebu tusikie watu wa makanisa wanaambiaje.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye ukali kuwili, na pajua ukaapo hapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ehe. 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 Wapi hapo? Ehe. Kumbe kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Mbona unacheka? Kiti cha enzi kiko wapi? Ndugu yangu, mbona unacheka? Mimi nataka nikupeleke pahali pazuri. Si unamwamini Bwana Yesu? Hebu tuone pale pahali pazuri unafalio kwenda. Mwalimu, kitabu cha Luka 14:6.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Kumbe Bwana Yesu desturi yake alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa? Unajua nini maana ya sinagogi?
Ni sinagogi.
Wewe unajua tu ni sinagogi. Sinagogi maana yake ni msikiti. Maana yake ni nini?
Sasa itakuwaje msikiti?
Kwa nyuma Biblia kuna tafsiri. Sinagogi maana yake ni nini? Walioandika kitabu cha Biblia wametuandikia sinagogi maana yake ni msikiti. Sawa?
Soma.
Iko hapo.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Aya, kumbe sinagogi ni msikiti wa na wale walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Wayahudi. Tusome hapo, imeandikwa hivyo.
Ndio nakuuliza, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Wanaweza roho wa Mungu anaweza danganya?
Anang'ani.
Adanganyi. Kwa hivyo kama roho wa Mungu adanganyi, ametuambia msikiti ni nini? Aya, sinagogi ni nini?
Nisomea
Hapo hiyo nini iko ama hiyo haina tafsiri?
Haina maneno magumu hapa.
Hiyo haina maneno magumu, lakini ukiangalia kwa Biblia zingine imeandikwa nyuma sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Wasemaje mfuate Bwana Yesu uingie katika sinagogi
ati msikiti ya Wayahudi.
ya Wayahudi?
Sasa Muislamu ni Myahudi.
Muislamu si Myahudi. Myahudi ni kabila, sawa? Mfano Mkristo akiingia kanisani, Mkristo Mkikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo akiingia
Mkikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
ni Mkristo,
Haya, Mkikuyu akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani? Myahudi ni kabila. Jews.
Kwa hivyo hiyo nini, hiyo sinagogi basi ni ya kabila basi.
Si ya kabila. Yesu alikuwa mkabila gani?
Kama Myahudi
Alikuwa Myahudi. Yesu Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
ni Myahudi,
Mbona wacheka? Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
anakuwa Mkristo,
Anakuwa Mkristo. Na akiingia msikitini?
atakuwa Muislamu.
Kwa hivyo Yesu ni Myahudi akaingia msikitini, na maana anakuwa dini gani?
Sasa ndio nakuuliza,
Ndio ulize nikujibu, ndio maana niko hapa.
msikiti ndio sinagogi?
Msikiti ndio sinagogi.
Imeandikwa wapi?
Imeandikwa kwa Biblia, ni vile tumetembea na Biblia, haina maneno magumu katika Biblia. Lakini hata ukigoogle saa hii uulize nini maana ya sinagogi, itakuonyesha.
Nataka andiko, ukitoa andiko sawa.
Hiyo sina saa hiyo Biblia tuko nayo hapa haina.
Kwa nini haina?
Kwa sababu unajua Biblia zinakuwaga mingi, mnatoaga kila mwaka ikifika mnabadilisha tafsiri. Tatizo sio letu, tatizo ni nyinyi wa Kristo mnabadilisha Biblia kila siku.
Ungebeba tungekubaliana.
Kwa vile sijabeba hawezi kubaliana. Haya, hebu tuone mwalimu, njoo. Hebu tuone kama tutakubaliana naye. Ndio tuende, tuko kwa kazi ya watu. Mwalimu 3:11 kitabu cha Luka.
11 Luka
Tuone kama hapo utaruka, sawa?
3:11 Luka, angalia sio.
Msomee kabisa. Ndio ingie kazi, sawa?
Kisha Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Unaona Bwana Yesu vile anasema mwenye nini?
Mwenye kanzu mbili ampe mwenye ako na kanzu.
Unajua nini maana ya kanzu?
Sijui umeivaa
Hii nimeivaa. Kwa hivyo Yesu anasema nikiwa na mbili nikupatie ngapi?
moja.
Na leo watu wakikuona umevaa mavazi kama haya yangu, watasema leo umekuwa dini gani?
Kanzu inavaliwa na mpaka Wakorino
Hawakorino hawavai kanzu, hawavai, yao inakuwaga mpaka na mshipi.
wanavaa kanzu yenye haina mshipi, wanavaa.
Ile si kanzu. Iko na mshipi.
Wanavaa.
Ndugu yangu.
Hujawaona basi. Hujaona Wakorino
Sawa, acha tukuachilie uende kazini basi. Sawa mwalimu.
Alhamdulillah, tunazidi kuendeleza jitihada hizi za kufikisha ujumbe huu, ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, yani ya kwamba hapana Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hivyo inshallah, tukimalizia malizia, naomba kuzungumza na wale ndugu zangu pale, tusalimiane kidogo. Alhamdulillah, ni katika neema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni faal lima yurid, anafanya anavyopenda, na katika hali ya kupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale tunaona salimu pale kwa nini salimie pale watu kidogo, tuweze kujuana, tuweze kutembeleana kidogo, ujumbe tuwafikishie ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo inshallah, barakallahu fikum. Basi ukiangalia tuko katika mazingira mazuri, mazingira ya kufurahisha, na tunazidi kutembea, tukutane baadhi ya ndugu zetu, tusalimiane, tujuane inshallah.
Ndugu zangu hamjambo jamani, habari ya kushinda. Mimi naitwa Mwalimu Abubakar, mnaitwa ndugu yangu
Kongo mwenyewe Mafio.
Kongo Ohoro wako. Asante sana bwana Kongo. Bwana Kongo, unashiriki na kanisa gani hapa katika Jamhuri ya Kenya?
Hakuna kanisa.
Asante sana. Mimi ni Muislamu na Uislamu na mila ya zamani wazee wetu zinafanana. Ninakumbuka kuna wazee wa Kikuyu, wale wa Kikuyu wenyewe kabisa, wanasema Wakikuyu Karenga, wale wazee wa zamani walikuwa wakiabudu katika mlima Kenya, ama kulikuwa kuna tuaje kule, walikuwa wakiabudu katika ile mlima
Kirinyaga hiyo.
Kirinyaga, si kweli? Walikuwa wakiabudu Mungu wangapi?
Mmoja tu.
Asante. Na leo kuna watu wanaabudu Mungu watatu, ni kweli ama si kweli?
Hiyo sijui sasa.
Wanasema kusema katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Au ni wangapi?
Watatu.
Watatu. Lakini Mkikuyu wa zamani alikuwa anasema Ngai umwe, si ni kweli?
Hebu wacha.
Basi tumekuwa nao wote na wacha nimsalimie ndugu yangu mdogo hapa tukimalizia malizia kipindi chetu cha siku ya leo. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi Paul.
Paul. Paul, ujambo?
Poa.
Asante, mimi nimekuja kukukaribisha katika Uislamu. Kwa maana Uislamu ndio dini ya mababu zetu, ndio Uislamu ndio dini ya jadi, ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Ibrahimu. Na hakuna mtu yeyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atampa paradise ama janna isipokuwa Muislamu peke yake.
Eh?
Isipokuwa Muislamu peke yake. Unakaribishwa. Wewe Mkristo kanisa gani?
Mimi siendai kanisa.
Uende kanisa. Kwa nini uende kanisa?
Hakuna. Si nikutaka.
Yeah. Basi wewe nakukaribisha kwa msikiti, kwa maana uende kanisa, si uje msikitini.
Sawa.
Sawa.
Mm.
Karibu sana, karibishwa. Kuna mtu anaweza kuona swali pengine ya kuuliza kuhusu Uislamu, kwa maana sisi kama Waislamu tumekuja kuwaiteni na kuwakaribisheni katika Uislamu, dini ya pekee, dini ya manabii, dini ya Mungu. Sasa
Nilijibu mambo ya kanzu. Kanzu nimekwambia inavaliwa na wakulima.
anasema
Wakorino wanavaa malinda sio kanzu.
kisha
Kanzu kama ya kwako.
umekwisha.
Kuna mtu mwenye swali hapo. Sisi tunasema kwamba hakuna kupata uzima wa milele kama wewe sio Muislamu, na kwa mujibu wa kitabu cha Biblia hakuna dini kama Ukristo. Kuna mtu ako na swali? Asijawahukumu, ndivyo kweli ndivyo iko. Kama wewe sio Muislamu upate uzima wa milele. Ati, ni Mungu amehukumu hivyo, na niko na kisababu cha kusema hivyo. Wewe leo sio dini yako ni Muislamu, wewe ni Mkristo kabisa, wewe ni Mkristo. Je, katika kitabu cha Biblia unaweza nitolea andiko moja? Hata sitaki mingi, andiko moja tu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Taurati mpaka Ufunuo Yohana imetaja jina Ukristo.
Jina Ukristo
Ukristo tu, si mambo mengi.
sijasoma sana Biblia.
Haujasoma sana, kwa hivyo huna hiyo andiko.
Sina.
Lakini mimi katika kitabu cha Qur'an na kutolea Uislamu umeanza wapi? Nani kaanzisha? Wasemaje ni kutolea ya moja? Ati Qur'an ya umreko ni hata modo kwa hata unaitwa nani jina yako?
Gutire uru. Kongo original.
Unaitwa Kongo original. Wewe si Kongo fake. Wewe ni Mkikuyu Karenga. Ndio hiyo, ndio.
Wachana kwanza na mambo ya Kikuyu. Mimi naulizaje, hii Korani ilitoka wapi?
Haya, sawa, uliza. Hii Qur'an ilitoka wapi? Sheikh Abubakar, Qur'an ilitoka wapi?
Okay, Qur'an ni kitabu ambacho kwamba kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Mwenyezi Mungu katika Qur'an imetoka katika asili ya vitabu vingine vyote, Taurati pale Taurati ilitoka ndio Qur'an ilitoka, pale Zaburi ilitoka ndio Qur'an ilitoka, pale Injili ilitoka ndio Qur'an ilitoka.
Sasa ilitoka kwa Mwenyezi Mungu, sikatai. Ikapatiwa nani?
Ikapatiwa malaika, malaika akampelekea Mtume Muhammad. Na je, mimi na swali, je, Biblia ilitoka wapi?
Wachana na mambo ya Bible. Sasa hapa tuko mambo ya Korani yenye umekuja nayo, si ndio? Haya, wewe umesema ilitoka ikapatiwa Muhammad, akaiandika na lugha gani?
Kiarabu.
Mbona hakuandika na Kiswahili?
Angeandika na Kiswahili kwa maana Muhammad si Mswahili.
Kwa hivyo hii dini ni ya Waarabu.
Sio hivyo, kwa maana Muhammad alikuwa ni Mwarabu. Kwa hivyo jambo la kwanza kabla ya mambo mengine, kwanza angezungumza Kiarabu, alafu pili upate sasa tafsiri ya Kiswahili, kwa maana hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Jews, Myahudi, si kweli? Na kwa maana Yesu alikuwa ni Myahudi, Injili pia vile vile Ilishuka katika lugha ya Yesu. Lakini leo tunaona tafsiri ya Qur'an, tafsiri ya Biblia. Ndio kwa maana katika Biblia kuna makosa zaidi ya 5,000. Kwa maana ile lugha yenyewe ya Biblia haipo. Ile lugha ambayo kwamba Yesu aliteremshiwa haipo. Sawa?
Wewe unataka kumaanisha Bible ni mzungu alijitengenezea, Quran ndio iliandikwa ya ukweli.
Si hata mwenyewe amesema, mwenye kuandika amesema. Hata Biblia imeita Mungu mpumbavu.
Walai.
Usiende mbali, hebu fungulia Wakorintho wa kwanza 1:25. Asome kidogo alafu tuweze kuendelea. 1:25.
1:25. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 1:25. First Corinthians 1:5. Inasema hivi mwalimu, 1:26 25.
Inasemaje? Anza 25.
Na kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu.
Kwa sababu upumbavu wa nani?
Hiyo statement huwezi sema ati Biblia inasema Mungu
Sasa lete soma mwenyewe.
ni kama hiyo, ni kama kusema ujinga ya mzazi inapita ujanja ya mtoto. Huwezi sema huo mzazi ni mjinga.
Ngoja kwa mfano ukisema upumbavu wa mzazi.
Kĩmũtĩ igũrũ rĩ, ona haraihu nĩguo no ndũngiuga atĩ mũthuri ũcio nĩ kĩhĩ.
Hapana, sasa nasema hivi upumbavu wa nani?
Soma tena.
Soma tena baba.
Upumbavu wa Mungu.
Kuna kitu kimoja ndugu yangu, ngoja narudia, kuna kitu kimoja nafaa ufikirie sana.
Rudia hapo. Upumbavu wa Mungu.
Hata Biblia inasema tumia akili kama ipasavyo. Hivyo visemi wa Kikikuyu na hii ni maandiko ya Biblia.
Ah, ngoja.
Haya, ngoja nimalize nikwambie. Kuna Mungu na kuna watu. Tunazungumzia Mungu. Wewe kwa akili yako, ngoja, kwa akili yako unaweza kubali, si usubiri kwanza, unaweza amini ya kwamba Mungu ana upumbavu?
Soma, soma, soma maneno.
Wewe kwa akili yako wewe
Sijui.
hujui. Wacha kuwa na jokes, kuwa serious, kuongea mambo ya Mungu.
Niko serious, sijui.
Haujui kama Mungu anaweza kuwa na upumbavu?
Si kama naweza kuwa mpumbavu. Sasa najuaje kama
Hebu soma uteremke.
Wewe mwenyewe unakubali Mungu anaweza kuwa na upumbavu?
siwezi kubali, ndio maana nakwambia.
Ndugu, unaitwa nani ndugu yangu?
Mungu ni Mungu.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa David.
David, unakubali Mungu anaweza kuwa na upumbavu?
Hawezi kuwa na upumbavu.
Hawezi kuwa na upumbavu ndugu yangu. Unaona? Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu. Tunazungumzia vitu kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu.
Imeandikwa aje? Hebu soma tena.
Sawa?
Upumbavu wa Mungu una hekima.
Wa Mungu zaidi ya mwanadamu. Wewe ni kitu unaingia akilini kweli?
Sasa hiyo ni kusema Mungu ni pumbavu.
Huyo mwenye kuandika ndio amekosea, amesema Mungu ako na upumbavu na Mungu hawezi kuwa na upumbavu. Ndio mwalimu akakwambia hichi
Hiyo statement venye mimi naishika hiyo statement inamaanisha, for example, useme mzazi, ujinga ya mzazi
For example. Ni mwere ni kali kuliko huo.
ni kali kuliko ujanja ya mtoto.
Hiyo hata inaingia akilini bro.
Yes.
Hizi ni vitu viwili tofauti, kuna upumbavu na kuna hekima.
Hebu soma, soma, soma tena.
Sawa sawa.
Inasema Wakorintho wa kwanza 1:25. Kwa sababu upumbavu, inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu
Unaona?
Endelea.
Na udhaifu wa nani?
na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Unaona, hizo ni vitu mbili tofauti ndugu yangu. Hakuna vile Mungu anaweza kuwa na upumbavu. Ndio ndugu yangu mwalimu alikuwa anakuambia hichi kitabu cha Biblia kiliingia mikono ya wanadamu. Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8 inasema wasemaje? Sisi tuna akili na acha nifiki pale. Unajua sisi tuna Roho Mtakatifu.
Amepanga.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Unaona ndugu yangu, kumbe kitabu cha Biblia inasema Taurati imeingiliwa na mikono ya uongo.
Uongo.
So ndio mwalimu anataka kukuelezea ya kwamba kitabu cha Biblia kiko na kasoro mingi, lakini leo Qur'ani na kuhakikishia 100% haina kosa hata moja.
Au umesema Biblia inasema watu watumie nini?
Watumie akili kama ipasavyo.
Sasa wewe unafuata Biblia ama Korani?
Mimi nafuata Qur'ani.
Korani kuna mahali inasema hivyo?
Qur'ani tutumie akili. Qur'ani iko pale inasema hivyo, tutumie akili. Mungu katika Qur'ani anasema kila mwenye akili anaangalia vile mbingu na ardhi imeumbwa akatafakari. So akili lazima tutumie ndugu yangu, huwezi kosa kutumia akili.
Sawa, sawa.
Tumeelewana? Asante sana. Kwa hivyo kwa haya machache, kwanza rafiki zangu tunawashukuru kwa muda wenu. Sisi sio dini yenu, lakini mmekaa kutusikiliza. Mungu awabariki inshallah.
Kwa hivyo kwa machache tunasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin. Allahumma taqabbal shifata wal muslimin wa rafa darajat. Allahumma ighfir li wa lil ladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Anta maulana fansurna ala alqaumil zalimin. Anta maulana fansurna ala alqaumil munafikin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.